Tumefarijika na tumebahatika kuhost au kuandaa mkutano wa kimataifa wa vyama vya usimamizi wa shughuli za usafiri baharini Afrika au Association of African Maritime Administrations. Kwa hiyo mkutano wetu kama mlivyoona una uwakilishi wa zaidi ya nchi 45 za Afrika. Wamekuja kutuunga mkono katika kikao hichi ambacho ni kikao cha saba ni kongamano na kikao cha ndani kitafanyika siku ya tatu cha chama cha usimamizi wa masuala ya usafiri baharini Afrika, lakini wanachama wake ni nchi za Umoja wa Afrika. Kwa hiyo ndo mkutano, na kama mlivyoona katika kikao hichi tulichofunguliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko, kimehudhuriwa pia na Katibu Mkuu wa Shirika la Bahari Duniani au International Maritime Organization IMO. Na hii Association of African Maritime Administration ni chama kidogo, yani ni chama cha vyama ambavyo wote ni wanachama wa IMO. Kwa hiyo kupitia IMO ambayo ni taasisi ya Umoja wa Mataifa ambayo imepewa dhamana ya kusimamia masuala ya usafiri baharini, sisi kama wanachama wake kutoka Afrika tumeacha chama chetu kidogo kujadili mambo yetu, and then kwa pamoja tunakwenda katika mkutano ule wa IMO ambao makao makuu yake London. Kwa hiyo kama mlivyozungumza na katibu mkuu wa IMO ameelezea kwa nini amekuja Tanzania na ajenda za mkutano nadhani mmezifahamu. Mojawapo kubwa kabisa ni kupunguza matumizi ya gesi ya ukaa katika shughuli za usafiri majini. Kama mnavyojua, sekta ya usafiri majini kubwa hasa ni usafirishaji kwa kupitia meli, na ni meli za kimataifa ambazo zinatumia mafuta mazito katika kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa hiyo zinachangia katika kuchafua hali ya hewa. Lakini IMO tayari ilishapitisha tunaita mkataba wa kiambatishi cha sita cha mkataba wa kimataifa wa MARPOL, inaitwa MARPOL Annex 6, ambacho kinaongea decarbonization, na ajenda ni kwamba by 2050 sekta ya usafiri majini isiwe kabisa inatumia gesi za ukaa, tuende katika gesi za renewable energy kama matumizi ya hydrogen katika kuendesha meli na teknolojia zingine za kusukuma meli.